Jina naitwa Yunus Juma Ali, mwanasheria hapa ya Raha Leo hapa. Kwa kama maisha kwa baadhi ya wanawake wanakuwa hawaelewi kwa sisi wanaume kama tunawapata na kukosa. Yaani wao wanataka wanaume ambao mwenye maisha mazuri, mwenye mtazamo wao kama mtu ana funguo tatu, funguo ya gari, ya nyumba na ofisini, hapo ndo mwanamke anaweza kukubaliana naye. Lakini kama unagundua maisha yalivyo, maisha halisi kwa sio sote tutakuwa tuna maisha. Kuna baadhi wengine tutakuwa maisha yetu madogo, wengine makubwa. Nao pia wanawake waangalie hili swala hili kwa la maisha pia, kwa sababu kutokana na mazingira ambayo yalivyo kwa wanawake, sio wote, lakini baadhi ya wanawake wanakuwa kwao, wanakuwa wanakaa, wanakuwa wanafikiri, wanakuwa wanaongea, bwana, mimi nataka mwanaume mwenye design hii, nataka mwanaume mwenye design hii. Ni kweli sana, nataka, hakuna mtu alikuwa hataki kibaya, kila mmoja anataka kizuri, lakini kutokana na uhalisi wa maisha na Mungu anavyomjalia mtu, lazima anatakiwa ukae na kujua. Na kwenye kuanza maisha kwa mtu unatakiwa kwanza ukae umsikilize nini anasema, anajali, anafanya hichi, ndio inavyotakiwa hivyo kwenye jamii. Na ninakumbusha kuwa mtu anapoona kuwa hafai mtu aachane naye, kwa sababu utakuwa utajizalilisha, utajitia stress kwa watu, hutoaminika, hutothaminika kwa mtu, kwa ndugu na hata jamii na inayokuzunguka. Kwa wa mtu apate kuwa mtu amvumilie, kwa sababu Mungu ndo huyu kamjalia nacho, huyu kamjalia hana. Kwa maana ni inachotakiwa ni subra.